Hello, hello my people. It's another beautiful day na Trendy TV. E bana, Trendy TV na kudondosha yale matukio yote ambayo wao ungependa kuyafahamu yaliyo bang bang kwenye mitandao yote ya kijamii ili wewe kwanza kupata the whole notification ambazo sisi tunaziposti kwenye account yetu ya Trendy TV. Don't forget to subscribe, bonyeza alama ya kengele afu utakuwa kwanza kupata the whole notification ambazo sisi tunaziposti kwenye account yetu ya Trendy TV. Itifaki zote zimezingatiwa. E bwana, Trendy TV leo inakudondoshia story ya Professor Jay maarufu ni Professor Jay kwa jina alilotambulishwa nalo, ila kwa jina lake kamili anaitwa Joseph Haule. Bwana, kama tunakumbuka hapo nyuma kidogo, Professor Jay alikuwa hayuko sawa kiafya, alikuwa anaumwa, na baada ya Professor Jay kupelekwa hospitali alikaa kwa takribani muda kidogo, na baada ya Professor Jay kukaa hospitali kwa muda mrefu, watu wakawa hawamuoni, hawamsikii, hawasikii chochote kuhusu story yoyote ya Professor Jay, anaendeleaje, yuko hospitali gani, hali yake ipoje na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya kuona ukimya mkubwa, watu wakaanza kuposti, kila mtu alikuwa na cha kwake sasa cha kuongea. Wengine walikuwa wanaposti anasema kuwa Professor Jay amefariki, wengine walikuwa wanaongea na kusema kuwa Professor Jay yuko mahututi, yuko ICU, hali yake ni mbaya sana. Lakini hayo maneno yote yalikanushwa kuwa Professor Jay anaendelea vizuri, na baadaye wasanii wenzake walienda kumpa pole hospitali na kumwona kuwa Professor Jay hali yake inaendelea poa sana. Lakini Mange Kimambi, kuamkia leo, Mange Kimambi aliposti kwenye akaunti yake ya Mange Kimambi app Professor Jay akionekana yuko ICU. Baada ya kuposti hiyo video, zilifuata pia na picha ambazo aliziposti pia Mange Kimambi kwenye akaunti yake ya Mange Kimambi app. Na baada ya kupitia pitia comments za watu, watu wengi walikuwa wengi wao walikuwa wana kama vile wanamponda Mange Kimambi. Pia watu ni wengi, unajua watu ni wengi wanaopenda taarifa ni wengi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na upande wake. Kuna ambao walikuwa wanamtetea Mange Kimambi, wanasema kuwa amefanya the right things kuposti ile video ya Professor Jay akiwa ICU, lakini kuna wengine walikuwa wanamjia juu, wanamwambia wewe, kwa nini umeposti vitu kama hivyo? Kwa nini unaingilia privacy za watu? Mbona hauna utu eh? Watu unatakiwa wajali utu, sio unajali wewe unajali tu kupublish ili uone ni sifa. Watu wengi waliongea vya kuongea, lakini Mange Kimambi ameonekana kuwa hajali na maneno ya watu. Maneno ya watu yeye hayamletei chochote, hayamuongezei chochote, mradi yeye anajua anachokifanya. Na Mange Kimambi amesema kuwa haijalishi kuwa watu wataipinga vipi akaunti yake au hiyo Mange Kimambi app yake ya Mange Kimambi, she don't care wakiiponda vipi, lakini Mange Kimambi app haitakufa mpaka siku yeye anaondoka duniani. Bwana, hospitali ya Muhimbili pia iliomba radhi, ilitoa taarifa kwa umma na kusema kuwa wasamee hicho kitendo ambacho kimetokea, lakini sio kwamba ni hospitali ya Muhimbili imehusika kurekodi zile videos. Ni mtu tu ambaye anafanya kazi maybe na Mange Kimambi, hakuna anayejua. Ni mtu tu amefanya vile kwa ajili ya kutaka pesa, akafanya alivyofanya, akamtumia Mange Kimambi, lakini sio hospitali. Ilikuwa ni mtu tu amerekodi tukio akamtumia aliyemtumia, video zikavuja kama vile tulivyoona. Na hospitali ya Muhimbili ilitoa taarifa kwa umma na kusema kuwa kile kitendo hakikufanywa na hospitali, sio hospitali ambayo imehusika kuposti zile videos na picha zikimwonyesha Joseph Haule maarufu kama Professor Jay akiwa hospitalini ICU. Na watu wajue kuwa hospitali ya Muhimbili ni hospitali ambayo ni nzuri, wako makini na kazi yao, hawawezi wakatoa taarifa za mtu pasipo yeye kutaka. Na iliwaondoa hofu watu wengi ili wazidi kuamini hospitali ya Muhimbili ambayo iko Upanga, kuwa hospitali ya Muhimbili haiwezi ikafanya vitu kama vile kwa ajili labda ya kupata chochote. Kwa hiyo ni kama taarifa walitoa ili nao watu wakawe masikio ya wapate kuhabarika kuwa kile kitendo ambacho kimefanyika Hakihusiani na hospitali. Zile ni personal issues za mtu mwingine kabisa, sio hata mambo ya hospitali. Hospitali ndio inasimamia mambo yote ya humanity, accuracy, vitu vyote hospitali ndio inasimamia, utu wa mtu, usahihi, yani kila kitu, privacy za mtu hospitali ndio zinasimamia. Kwa hospitali haiwezi ikatoa taarifa za mgonjwa, ni kinyume na sheria. Kwa hiyo kile kitendo ambacho kimefanyika, ingawa watu wengi sana kweli walikuwa wanatamani kujua Professor Jay anaendeleaje, Professor Jay je yupo kwenye hospitali gani? Yamkini wetu walikuwa wanajua yuko kwenye hospitali gani, lakini walikuwa hawajui hali ya Professor Jay ambayo yupo nayo kwa sasa hivi. Watu wengi walikuwa wanatamani kujua, je, Professor Jay kweli yupo au hayupo na vitu vingine kama hivyo, lakini watu wameshajua sasa, lakini still bado watu wanazidi kuongea. Huwezi ukamsitisha mtu kuongea au kumstop mtu kuongea, wacha waongee. Lakini kile kitendo ambacho Mange Kimambi amekifanya kuposti ile video na hospitali ya Muhimbili ikaja juu ikasema kuwa wao hawahusiki. Kwa hiyo hapo ni two things, different things, yani ni vitu viwili ambavyo viko tofauti sana. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue. Na yule mtu ambaye amefanya kile kitendo pia watu wengi waliongea wakasema huyu mtu itakuwa hana akili timamu. Yeye hajali utu wa mtu, just anajali pesa ambayo ataitumia then itaisha, lakini utu wa mtu siku zote, utu wa mtu hauishi, upo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo yule mtu kile kitendo ambacho amekifanya, watu wengi sana wamelaani kile kitendo ambacho huyo mtu aliyetuma hiyo video kwa Mange Kimambi na Mange Kimambi kuiposti hajafanya kitu kizuri, na watu wengi walikuwa wanaongea na vitu vingine kama hivyo. Na yamkini huyo mtu labda atatafutwa, achukuliwe hatua kwa kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu amevunja sheria. Hata siku moja huwezi kuingilia privacy ya mtu na kufanya kupublish kitu ambacho yeye mtu mwenyewe ni privacy yake. Yaani ni ule ni utu wa mtu, unatakiwa utunze utu wa mtu. Hata siku moja huwezi ukasema huyu amefanya hivi, huyu kwa sababu amefanya hivi, kwa sababu mimi nataka kitu fulani, acha niachie. Hapana, haiko sawa kabisa kabisa. Na ni sawa watu wengi walikuwa wanataka kuwa wajue kuwa Professor Jay anaendeleaje. Ni mtu ambaye anapendwa na jamii, anajulikana kwenye jamii. Kwa ni sawa walikuwa wanataka wajue, lakini sio kwa design ile. E bwana, hii ni Trendy TV. Ili uzidi kupata mengi zaidi, ili uzidi kupata notification zote, ili uzidi kupata mengi zaidi, uzidi kuhabarika, kuburudika, don't forget to subscribe, bonyeza alama kengele, alafu utakuwa wa kwanza kupata the whole notification ambazo sisi tunaachia kwenye account yetu ya Trendy TV. E bwana, ulikuwa na mimi your all time favorite presenter in the town, go by the name Chichi here. Bye bye.